Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, habari za time nyingine tena. Karibu hapa hapa Bdazzo Media kwa ajili ya kupata zile update pamoja na habari mbalimbali ambazo zinatokea nje ya nchi yetu ya Tanzania pamoja na ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Yes, sasa wiki kadhaa zilizopita katika bunge letu tukufu hapa Tanzania kuna mbunge anafahamika kama Maganga, of course, Henry Maganga aliweza kutoa dukuduku lake la moyoni na kuzungumzia juu ya ishu nzima ya posho finyu ambao wanapata wabunge. Sasa nanukuu alichokuwa nakisema, kuna manunguniko kwa wabunge, maslahi ya wabunge ni kidogo sana, na mimi wakati bado sijaingia humu nilikuwa nafikiria kuna posho za kutosha. Nimeangalia mabunge mengine Afrika Kusini, Kenya pamoja na mengine wanalipa kwa dola. Tusiogope wananchi, lazima tuwe wa kweli. Huku kwenye ubunge hakuna kitu. Tumekuwa tukitukanwa kwenye mitandao ya kijamii, na mimi hii kazi niliiomba kwa roho yangu moja, na nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Pesa inayolipwa hapa haitoshi, posho haitoshi, mishahara haitoshi. Mimi ninaishi na wananchi, hakuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo serikali iangalie upya ili na bunge pamoja na mengine ili mshahara uweze kuongezwa. Yes, sasa hayo ni maneno ya Henry Maganga. Huyu ni mbunge ambaye aliweza kutoa yake ya moyoni baada ya sitofahamu kuendelea kwenye mtandao wa kijamii kuonekana kwamba wabunge wanalipwa pesa nyingi, lakini kumbe hamna kitu, akaamua afunguke. Sasa Bdazzo Media tukaamua tumtafute moja kwa moja Henry Maganga kuzungumza naye na afafanue juu ya issue nzima, kwa nini pesa inakuwa ndogo, lakini wananchi nadhani mtaani huku wanajua kwamba wabunge wanalipwa pesa nyingi sana. Baada ya mbunge wa Mbongwe Nicholaus Maganga kusimama bungeni na kuwataka wabunge kuwaelezea wananchi ukweli kuwa mishahara na posho wanazolipwa haziwatoshi, Bdazzo Media pamoja na Bidazo.com zimempata mbunge huyo ambaye amekubali kufafanua hoja yake. Yes, anasema mitandaoni tumekuwa tukitukanwa sana kuwa tunalipwa na hela yetu haikati kodi. Wamesahau kuwa mpaka huyu kuitwa mbunge amepitia njia gani. Vile vile huyu mbunge anatafutwa na watu wangapi? Kwa mfano mimi naishi jimboni, kila asubuhi lazima utakuta wananchi, huyu mtoto ameishiwa damu, wengine ukawasalimia hospitali, utaona aibu tu kuwachangia. Sasa ukiangalia mshahara milioni 3.8, yani milioni 3 na laki 8 ndio mshahara wa mbunge. Wananchi wako zaidi ya 600,000 na kila mtu anapelekea kwenye tukio lazima ufanye chochote. Mimi inalazimu nitoe mpaka kwenye mishahara yangu. Mshahara wa mbunge ni milioni 3 na laki 8. Kuna mshahara wa dereva, kuna katibu, pesa za service kwa ajili ya gari na mafuta kuwazungukia wananchi. Kila msiba unapotokea lazima utumie zile hela zinazojumlishwa mpaka kufikia milioni 11. Huyo ni mbunge Maganga ambaye ametolea ufafanuzi kwa nini hoja yake ya msingi kwamba mshahara unakuwa mdogo kwa wabunge na kiasi kwamba kupelekea mpaka mahitaji yao yanakuwa hayatimii. Mimi naitwa Bidazo, ripota yako kazi yangu ni moja, kuhakikisha nakupa zile matukio pamoja na habari mpya zinazotoka kila siku. Thank you sana, bye bye.